Akiwasilisha taarifa yake katika Baraza la Maadili dhidi ya tuhuma zinazomkabili Mkuu wa Chuo cha Uhasibu Arusha Profesa Eliamani Sedoyeka, Wakili wa Serikali Emma Gellan amesema kiongozi huyo anatuhumiwa kwa kushindwa kutimiza matakwa ya sheria ya maadili ya umma kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza C na kifungu cha 12 kifungu kidogo cha kwanza vya sheria ya maadili ya uongozi wa umma. Wakili Mkuu wa Serikali Emma Gellan amesema mlalamikiwa anatuhumiwa na mashtaka manne ikiwamo kumpandisha cheo Bwana Hakimu Ndatama kutoka afisa rasilimali kuwa mkuu wa sehemu ya rasilimali watu kabla ya kukamilika kwa uhamisho wa mtumishi huyo na bila kuwa na sifa. Hata hivyo, wakili wa serikali amesema mlalamikiwa ana uhusiano wa karibu na Bwana Hakimu Ndatama kwa kufanya naye kazi Chuo cha Uhasibu Arusha na Wizara ya Maliasili na Utalii, na aliporudishwa tena Bwana Hakimu Ndatama aliombewa ahamie Chuo cha Uhasibu Arusha, na mara tu baada ya mlalamikiwa kuteuliwa kuongoza chuo hicho, ambapo amesema matendo hayo ni kinyume na kifungu cha 6(1). Tuhuma nyingine anayokabiliwa nayo Profesa Sedoyeka ni kuingilia mchakato wa zabuni ya ununuzi na ufungaji wa viti na meza katika kampasi ya Babati kwa kuifuta bila kufuata utaratibu na bila sababu za kisheria zilizoainishwa chini ya kifungu cha 59(2) cha sheria ya ununuzi wa umma sura ya 410. Tuhuma nyingine ni kwamba mlalamikiwa wakati akitekeleza majukumu yake ya uongozi wa umma alifanya uhamisho wa ndani wa mtumishi Bwana Robert Mwitango, afisa ugavi kutoka kitengo cha ununuzi na ugavi kwenda idara ya maktaba, tofauti na sifa za kitaaluma za mtumishi huyo. Baada ya kusomewa tuhuma zinazomkabili mlalamikiwa, Profesa Eliamani Sedoyeka amekana tuhuma hizo zote nne zinazowasilishwa mbele ya baraza hizo. Baada ya kusomewa tuhuma zinazomkabili mlalamikiwa Profesa Eliamani Baada ya kusomewa tuhuma zinazomkabili mlalamikiwa Profesa Eliamani Sedoyeka amekana tuhuma hizo zote nne zilizowasilishwa mbele ya baraza hilo. Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Michael Msilo.